Yes, bwana, inaweza kawa umeshajiuliza kwamba sehemu gani sahihi ambapo unaweza ukapata info zote na update zote ambazo zinakuwa zinatokea kila siku, na jibu kamili ni Nyundo TV. Tuseme kwamba shukrani kwa wewe ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na ambaye bado hujasubscribe, cha msingi kwamba bonyeza button nyekundu hapo kwenye video yako inapokuwa ina play, kuna sehemu imeandikwa neno subscribe, fanya kugusa hilo neno, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa mtu pekee na ndio wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu ambazo tutakuwa tumeziposti hapa hapa Nyundo TV. Yes, bana, jioni ya jana bwana ilikuwa ndo siku fulani hivi ambapo Harmonize kama Harmonize, au unaweza kusema kwamba rais wa Konde Music Worldwide, ameweza kumtambulisha rasmi msanii wake mpya kwenye lebo yake ya Kondegang, na kama tulivyoweza kuona kwamba ni siku moja tu pekee ambapo Harmonize aliweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba atakuwa na press conference ambapo issue kubwa itakuwa ni kumtambulisha msanii wake, na aliweza kufanyika hapo maeneo ya Mbezi nyumbani kwake kule, ambapo aliweza kumtambulisha rasmi Ibraah. Ya kama ulivyokuwa unajua kwamba Ibraah ni kijana ambaye kwamba hivi punde tu ameweza kuonekana Konde Music Worldwide, ambapo mwanzoni ilikuwa hakukuwa na mkataba rasmi ambapo watu wote wameweza kuamini kwamba Ibraah yupo pale, lakini siku ya jana kwamba Harmonize ameweza kudhihirisha hilo kwa kumsainisha msanii huyo, na baada ya pale kwamba aliweza kupiga picha na uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, ambapo walikuwa mtu kama Jembe, ya alikuwa na mwanamama yule meneja wa Harmonize, alikuwa na kina Chopa. Tumeweza kuona vitu kama hivyo, na alienda mbali zaidi kwamba Ibraah kama Ibraah naye aliweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kutoa shukrani. Naweza kusema Ibraah ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji, alafu wanaamini kwamba watakuwa wanafahamu nini maana neno msaada, ya kufikia kwamba hatua yeye ni miongoni mwa vijana ambao wameweza kusaidiwa na Harmonize. Akasema si mbaya kumshukuru Mungu pamoja na kutanguliza shukrani zake za dhati kabisa kwa Harmonize. Na aliweza kuongea maneno mengi ya shukrani, aliweza kusema kwamba nashukuru sana kwa Mungu kwa kuweza kunikutanisha na mtu kama huyu, na nashukuru pia kwa kuweza kunitoa kule nilipotoka mpaka hapa nilipofikia, na huyo ndo Ibraah. Na mbali na hivyo kwamba Harmonize aliweza kupata dili lingine, bonge la dili, ni kusaini mkataba au unaweza kusema ni kusaini dili la kuitangaza kampuni fulani vya sigara. Kama unaweza kuona kwenye picha hapo juu zinakuwa zina display kwamba kulikuwa ni kampuni fulani vya sigara, yes, ambapo Harmonize ilikuwa ni miongoni mwa balozi ambao wanaitambulisha sigara hizo au wanaipigia debe ili mradi ipate kuuzikana. Kama unavyofahamu kwamba ni makampuni makubwa makubwa mara nyingi sana huwa wanatumia wasanii wakubwa na wenyewe katika kutangaza biashara zao. Ya kama unavyoona kwamba makampuni ya soda, makampuni ya benki na makampuni ya mitandao tofauti, wao ni wanajaribu kutumia wasanii na watu maarufu ili mradi kuhakikisha kwamba biashara zao zinaenda. So siku ya jana, mbali na Harmonize kumtambulisha msanii wake, aliweza kupata bonge la dili lingine la kuitangaza sigara hiyo. Kwa hiyo imeweza kuwa tofauti au imeweza kuwa baraka nzuri, ndio baraka bwana ambazo Harmonize amezipata baada ya kuja Konde Music Worldwide. So ya kwetu ni hayo tu, kama Nyundo TV tukasema kwamba tukuletee taarifa nzima ya Harmonize kuhusiana na kumsajili msanii wake rasmi Ibraah pamoja na kupata bonge la dili la utambulisho au unaweza kusema kwamba utangazaji wa sigara. So unaweza kwa drop comment yako kwa chini hivi, ndugu mfuatiliaji wetu wa YouTube yetu ya Nyundo TV, kuhusiana na habari nzima ya hapo juu, kuhusiana na habari nzima ya utambulisho wa amini kwamba utambulisho wa Ibraah pamoja na hilo dili ambalo Harmonize amelipata. So kwa habari zote ambazo zinakuwa zinatokea day in day out, unaweza kusema kila siku, kitu cha msingi unatakiwa ufanye ni kubaki Nyundo TV. Baki Nyundo TV kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya gusa alama kengele, na ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshajihakikishia ni uhakika kabisa kwamba utakuwa ndo mtu wa kwanza kupata info zote ambazo zinakuwa zimetokea hapa hapa Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening sana kwa Harmonize baada ya kuhama na kutoka Wasafi kule, ameweza kujitegemea mwenyewe kwa kuwa na Konde Music Worldwide na dili kubwa kubwa zinakuja. So kitendo kama hiki kwamba kinaweza kuwa ni kitendo cha wivu sana kwa wasanii ambao wanakuwa wanamilikiwa na mtu kama Lavalava au unaweza kusema Malomboso. Mara nyingi sana dili kama hizi zinapokuwa zinatokea lazima waihusishe kampuni yao and then ndo wapate kusign.